KISWETA, unakalia kiti cha mume wangu?
Eh?
Unakalia kiti cha mume wangu?
Kwani mimi sio mume wako?
Tangu lini?
Eh. Wewe hujawahi kutembea na mimi kimapenzi?
Hata kama nimetembea na wewe kimapenzi, ndio kalia kiti cha mume wangu. Je, kikukuta mume wangu?
Basi anyway, isionekane labda kukaa kwenye kiti cha mume wako labda na faidi sana. Labda kuna kitu na enjoy, basi tumuweke wazi tu kama mimi na wewe tumesha. Kwani kuna shida?
Hapana kipenzi, umekula?
Eh?
Hapana, umekula. Usimwambie.
Nimwambie?
Hapana, kipenzi, umekula?
Sijala.
Nimekupikia chai na mayai.
Yasiwe ya kizungu lakini.
Mayai ya kienyeji bwana.
Hapo sawa.
Eh.
Maana naona kama sasa hivi unanijali kuliko hata mume wako. Yaani najikuta nakula vizuri na nenepa kila siku. Kama mume wako kakikalia hiki kiti kanakuwa kembamba mpaka mimi natamani kukapiga kofi. Yaani kuna muda nikikaa nikitulia na natamani nikawashe lakini da. Ila na wewe unanijali kwa nini?
Sina kujali, unanipa vile vitu KISWETA. Vile vitu vyangu ambavyo navipenda.
Wahangaza wanajua. Watu wa Rulenge huko wanajua. Unajua ni nini? Issue ni kwamba ni kwa sababu mimi nimezaliwa sehemu inapatikana mihogo, karanga.
Ila KISWETA, unajua nini? Mimi ninachokupendea. Mbuzi wangu unawapa majani vizuri sana.
Wanashiba.
Wanashiba ni vizuri sana. Yaani ndio ninachokupendea. Alafu na kwa kazi.
Sasa kuna mtu katoka Ngara au katokea Rulenge hajui kufanya kazi. Yaani umweke kabisa kwenye zizi la mbuzi au zizi la ng'ombe ashinde kulifanyia kazi.
Sijawahi kuona hata siku moja.
Mimi nilichokipenda ni ile tu kwamba umeamua kunijali, unachompa mume wako na mimi unanipatia. Yaani unanijali.
Alafu kingine sasa KISWETA, nimeongea na mume wangu. Amesema kurudi, yani arudi leo wala kesho. Kwa hiyo sasa usiku uje ukanipe tena mambo yetu yale.
Yeah, my God. Utaniua.
Nitakuaje jamani, wewe unanipa vizuri.
Nakupatia vizuri.
Ila sema sasa usije ukajisahau. Bwana mkubwa akajua, please nakuomba.
Sasa ngoja nikwambie.
Usijiachie sana, asije akajua. Si unajua tena.
Ngoja nikwambie kitu kimoja. Mimi siwezi nikajiachia, labda wewe ujisahau. Umeelewa?
Ndio.
Usije ukafika sehemu sasa yani ukajisahau. Ukajisahau. Mimi nilikuwa nataka kama hutojali lakini mfilisi mume wako, sisi tuchukue mali za mume wako tukajilie sisi.
KISWETA bwana, naijua hiyo. Twende ukanipe hata kimoja bwana, nishakumisi.
Kama umekataa sasa kumfilisi mume wako, mimi siwezi.
Nitamfilisi bwana, usijali kwako wewe.